Tamthilia ni mpango wa wazungu kutushika ufahamu, tusifikiri maisha, ufikiri ndani ya mawazo yao. Ndio maana unaona hata wasanii wetu wamekufa soko, kwa sababu movie za kutoka sijui Italy, za kutoka India, za kutoka sijui wapi zinakuja hapa. Unashangaa mtu anaongea Kitaliano, halafu mtu anasema ya kwamba huyu binti alikuwa kanatokea katoto tu. Anasema kwamba mtoto huyu akawa ameingia. Achana na tamthilia. Kichwa chako usikidumbukizie asubuhi tamthilia. Kichwa chako kidumbukizie maisha yako. Asubuhi anza kufikiri kitu gani kitatokea wiki hii. Utashangaa Mungu anadumbukiza mbap. Ukiwasha TV asubuhi nji, akili yako ina concentrate na matamthilia. Nakemea maroho yako kwa jina la Yesu yatoke. Watoto wanafikiria maisha, biashara. Zima. Kwani ukizima wiki mzima ukamwambia watoto wangu tutafakari, ukazima kifurushi usiingize, watapata wapi? Usiingize vifurushi hapo, kaa kimya. Kisha sasa hivi mara mahotuba msio nini, mara vifurushi nini, mtoto ameshakuwa na vifurushi. Nirushia kifurushi cha shilingi 2000 basi. Kama usiponirushia basi tuongei tena, hatuongei tena. Mimi nimekugaya, narusha basi. Haya, unarusha huyo. Ameingia kwenye vitu vya ajabu ajabu, ampoteza muda wake bure. Sasa hivi tumekuwa na Wakristo mtandaoni. Tumekuwa na Wakristo ambao hawawezi kuelewa hata ufunuo. Ukizungumza ufunuo, anaona. Kwa hiyo anataka muujiza tu ambao hauonyeshi evidence, hauonyeshi anatoka wapi miujiza hii. Mtu ukiwa na kazi unafikiri nataka nianze na kazi hii, baba, naomba unibariki hiki kitu kiwe muujiza. Sawa. Sawa. Chumvi ukitupa kwenye maji, maji yanapona. Chumvi ina mahali pa kudumbukia. Sio chumvi utupe kwenye nchi kavu. Haleluya. Nataka nikaushe roho ya umaskini. Nakupa mwezi huu. Kanisa hili watu wote watakuwa na hela kwa jina la Yesu. Na hela haiwezi kuja kwenye mfuko wako kama huifikirii. Hauwezi kumwoa mwanamke ambaye humfikirii fikirii. Tamka fedha itakuja kwa jina la Yesu. Kila wakati sema hela, nahitaji fedha katika jina la Yesu. Hebu sema maneno haya, nahitaji fedha katika jina la Yesu. Sema tena, nahitaji fedha katika jina la Yesu. Sema, sema, nahitaji fedha katika jina la Yesu. Naomba useme seme mpaka kule, nahitaji fedha katika jina la Yesu. Nahitaji fedha, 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 fedha kwa jina la Yesu. Nahitaji nyumba, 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 nyumba kwa jina la Yesu. Nahitaji gari, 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 gari kwa jina la Yesu. Nahitaji ndoa, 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 ndoa kwa jina la Yesu. Nahitaji kazi, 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 kazi kwa jina la Yesu. Tamka vidole vyako, tumia vidole vyako. Kuna mambo Mungu anafanya kwenye vidole vyako. Fedha unahesabu, kazi unahesabu, unasaini, unafanya mikataba, unasaini. Tamka, tamka. Ile fedha unayoitaka itakuja kwa jina la Yesu aliye hai. Ndoa, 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 ndoa. Kamata, tamka kwenye kidole, kamata kwa jina la Yesu Kristo hai. Na nasikia mme wako yuko tayari kufunga na wewe kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sema kila kitu unachotaka wakati wote. Nikisha tamka hapa, upokea watoto, amini hivyo. You must receive.